Mtazamaji, tuko na Habiba Cholage na ni moja kati ya wasanii wakubwa sana, kwa sababu tangu enzi zile ya ITV na mpaka sasa hivi anazidi kupasua anga. Hebu tuambie kipindi kile wakati mnacheza zile filamu ambazo zilikuwa zinarusha ITV, nyingine zilikuwa tamthilia, lakini kuna vifilamu vile vya zamani zamani ambavyo mlishavifanyaga fanyaga. Zile filamu ukiangalia sasa hivi makosa makubwa unayoona yako wapi, ukizingatia sasa hivi watu wanafanya kazi kubwa sana?
Kitu cha kwanza kwa bahati mbaya, zile filamu za zamani mimi sikuwahi kufanya kwa sababu enzi za zile filamu zinaruka, enzi hizo walikuwa wanaangalia muonekano. Wanawake weusi walikuwa, yani ukiwa mweusi una figa, una mwanya, kupata nafasi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo zile filamu za zamani mimi sijabahatika kufanya, ila nilikuwa kuna hizo tamthilia. Lakini nikikaa nikiziangalia filamu za zamani na za sasa hivi, nimegundua kwamba sanaa sasa hivi imepanuka. Ehe, watu wameelimika. Na ndio maana nasema, nasisitiza watu waende darasani wakajifunze sanaa, kwa maana hata nikiangalia aina ya uigizaji watu wa zamani walivyokuwa wanaigiza ni tofauti na sasa hivi. Zamani mtu alikuwa akiona kitu anashangaa, "Hey! Ha! We! Zile." Lakini sasa hivi hamna hizo. Umeona? Zamani hivyo jambazi sijui anavua viatu anaingia ndani nini, lakini siku hizi watu wamefanyaje? Wameboresha. Kwa hiyo kitu nilichojifunza zamani na sasa, sasa hivi sanaa imekuwa. Na kwa nini ujue imekuwa? Kwa sababu tumekubali kujifunza kupitia wenzetu. Tuongee tu ukweli, sisi wa Tanzania na kazi za watu wa nje, wao walikuwa wametuzidi kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajiamini kwamba sisi kama sisi tunaweza tukafanya, lakini ukijifunza kupitia wao unapata vitu vingi zaidi. Na ndio maana sasa hivi tamthilia ya Tanzania ukiangalia ni kama vile unaangalia tamthilia ya Uturuki, kama vile unaangalia tamthilia ya Korea, umeona India, vitu kama hivyo.
Lakini chuo cha sanaa kipo na sioni hata wasanii wengi. Huenda wewe ndo msanii wa kwanza kukusikia una washauri watu waende wakasome, kwa sababu zamani ilikuwa kipaji tu kinafanyaje, kipaji kinaongea, na bado mpaka sasa hivi kuna wasanii ni wakubwa, lakini hawawazi kwenda kujiongeza. Hawa nao unawaambia nini?
Wasanii wa zamani ambao hawataki kwenda kufanya mazoezi, kurudi darasani kujifunza, ni kwamba walishajipata. Kwa sababu kama hujajipata huwezi kuridhika. Lakini unakuta kama msanii wa zamani ana production yake, ana kazi zake, anauza, ana uhakika wa kwenda chooni, analala anapotaka, hawezi kuumiza kichwa, anarudi darasani kufanya nini? Umeona? Kwa hiyo ukiona mtu hana mpango na hivyo vitu ujue kajipata. Ila sio wote wa zamani hawataki kujifunza. Wapo wa zamani ambao wanajifunza, ambao ndo wao wengine wamekuja kutufundisha sisi.
Zamani ilikuwa lazima uwe mweupe, lazima uwe na shape, uwe na mwanya kama ulivyosema. Kwa kipindi hicho wewe ilikutesa?
Ilinitesa sana. Yaani ilinitesa sana, ilinitesa sana, lakini namshukuru Mungu naweza nikasema hicho ndo kitu ambacho kilichonifanya mpaka leo mimi nifanye vizuri. Kwa sababu zamani ilikuwa wanaamini sanaa kwenye movie mwanamke yani lazima awe mrembo. Yani urembo wa mwanamke wao wanachukulia ni weupe, awe mrefu kakatika, ana hipsi, ana mwanya, ana nywele nzuri, kwamba ndio walikuwa wanaamini wanafanyaje? Wanauza. Zamani, hapo zamani za kale. Lakini wakaja kugundua kumbe mtu ili auze ni kuvaa husika, kwa sababu story haitaki hips ya mtu. Story haitaki mwanya wa mtu. Labda mwandishi ameandika mwanya kwa sababu yake. Story inataka ufanye vile inavyotaka yenyewe. Kwa hiyo zamani mimi nilivyokuwa naambiwa wewe una muonekano. Ah, wewe tena zamani nilikuwa mweusi kweli kweli. Mimi nilikuwa mweusi kama nyoka. Mamangu mwenyewe wakati ananizaa Maneso alijua amejifungua nyoka. Mtu anasema hichi kitu gani? Mimi nimetoka mweusi kuanzia macho mpaka nywele. Sasa hivi hapo unaponiona ni ungavu ungavu tu wa maji ya mjini yanamwagika tena hivyo, na uhakika wa kula, maisha mazuri. Lakini enzi hizo msichana msichana sijajua kuoga maji vizuri akateremka. Nilikuwa na weusi fulani kama wajongo. Mtu anasema ah, wewe huwezi kuigiza hapa. Ile ilikuwa inaniuma. Lakini walimu wangu wakawa wananiambia Jifunze zaidi. Kuna siku kipaji chako kitakuja kufikisha unapopataka.
Kwa sasa hivi kasti nyingi zinatolewa wapi tofauti na huku tuliko kuzoea kwamba mtu maarufu labda ni msanii ama ni mwanamitindo hivi, mtu alikuwa misi, mtu alikuwa video vixen, anachukuliwa pale anawekwa kwenye movie. Sasa hivi kwenye upande wa kasti huwa mnaangalia nini sana?
Sasa hivi upande wa cast ni mtu akishaiandika story yake. Akiandika, wengi wanafanyaga interview, wanafanya audition, wanakuja wasanii pale, wanafanya kile walichoelekezwa. Baada ya hapo mtu akiwa ameridhika ndo anachukua cast, anaenda kufanya kazi. Ila huyo producer wa kufanya audition asiwe ni yule producer mwenye ndoto ya kufanya kazi na watu fulani. Pia ufanyaji wako wa kazi ndo utakupa kazi zaidi. Sanaa yako, kipaji chako. Sasa hivi wanaangalia kipaji. Hata ukaloge vipi ili upate nafasi, huwezi kuloga jicho la mzungu. Kwa sababu iko hivi ndugu yangu, yani tuongee tu ukweli. Uwe msanii, uwe sister duko nyumbani, unajipenda, unafanyaje, umeoga mitunguli yako, umefanyaje ili upewe nafasi uigize. Huwezi kumloga mzungu. Jicho la mzungu huwezi kuliloga. Kweli utamloga bosi akupange kasti, ndio ushapewa uigize. Kamera huwezi kuiloga, kamera inaonyesha kabisa huyu mtu kuigiza hajui. Wewe uogopi. Kwa hiyo sasa hivi ni kipaji ndio kinambeba mtu.
Lakini zamani wakati michezo inaonyeshwa ITV pale, wengi mlikuwa mna vipaji. Wako wapi wale sasa hivi? Maana tunaoona ni wachache.
Kila mtu ana moyo wake. Unajua kuna watu wana moyo wa kukata tamaa. Kuna mwingine akishaona anapambania kitu hakiendi, basi anasema basi. Kwa hiyo kuna wengine wanawake wengine wako huko nyumbani wameshazaa watoto 158, wanaume wengine wako huko wanashona viatu. Hivyo kila mtu ana kona zake. Lakini kwa sisi wabishi, mimi Manyema, si watu wa Kigoma wapambanaji bwana, si wabishi wewe, hatukubali kushindwa. Mimi nilisema mimi nitaendelea kutafuta hii fursa tu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaonekana ITV zamani siku hizi hawapo. Wengine washakata tamaa. Unajua pale ITV walivyostop masuala ya michezo kuna watu wengi walivunjika moyo. Yaani natamani ingerudi. Irudi. Irudi kwa sababu kuna watu pale ndio ilikuwa bao lao la ushindi. Kwa hiyo mambo tu yalivyoenda haya, mwingine akaona sasa nitafanyaje? Inakuwaje? Lakini sisi tena wapambanaji tena, watu wenye ndoto zetu, tukaendelea kupambana mpaka leo niko hapa.
Unahisi Steven Kanumba ambaye ni marehemu kwa sasa hivi, angekuwepo sanaa ingekuwa imepiga hatua zaidi ya hapa tulipo?
Mimi naweza nikasema kila kitu kina sababu. Mungu anafanya kitu kwa sababu yake. Yawezekana angekuwepo hao tunaowaona wasingeonekana.
Haya bwana. Lamata, Abduli,
Wamefanyaje?
yupi ambaye si mmoja tu umekimbia? Yupi ambaye si mmoja tu umeruka fast?
Yaani katika maproducer wakipiga simu mimi navurugwa ni Lamata na Abduli. Yaani wakipiga simu, yaani ni wote. Yaani wote ni maproducer ambao mimi nawakubali.
Wote wamepiga simu kwa wakati mmoja.
Yaani afu na ilivyo sasa Mungu fundi.
Unaenda wapi?
Kwa sababu mimi napambana na ndoto zangu. Naishi kwa kutumia kipaji changu. Kumbuka niliota ndoto ya asubuhi. Sikuweza kwenda jeshini. Kwa hiyo maisha yangu sasa hivi naendesha kupitia kipaji changu. Kwa hiyo wao wanajua mabosi zangu. Kwa hiyo bosi wangu yoyote, Lamata akipiga simu hata saa 8 za usiku naamka. Madam, Abdul akipiga simu, bosi unasemaje? Huyu akinihitaji na huyu akinihitaji ni kuomba tu ruhusa. Wasanii wengi ni waongo, mtu anamuua baba yake, mjomba wake, shangazi. Unaaga tu, bwana huku nahitajika saa 5, huku naomba unitumie wewe saa 8.